Ebana, kutokana na kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Kongo, wengi tumekuwa sambamba zaidi katika mambo yote yanayoendelea katika nchi hiyo. Vifo vimekuwa vikiendelea na mbaya zaidi, watu wengi na watoto wamekuwa wakipoteza maisha. Pamoja na hayo yote, pia wanajeshi wamekuwa wakiwa wanapoteza maisha katika vita hivi. Vita vimekuwa ni uso kwa uso, piga ni kupige, nyonga ni kunyonge, na mwisho wa siku vifo vimezidi kuongezeka. Katika siku hii ya leo katika nchi ya Kongo wamempoteza Meja Jenerali Peter Chirimwami ambaye katika siku hii ya leo basi amefariki kutokana na majeraha yake baada ya kuwa mstari wa mbele, yani frontline, akipambana na waasi wa M23 katika nchi hiyo ya Kongo. Kiukweli watu wengi na mataifa mbalimbali wamezidi kuomba kwa ajili ya watu wote wa Goma na Kongo yote, kwa sababu tunaomba vita hivi kati ya jeshi la Kongo DRC na waasi wa M23 vikome bila vifo zaidi. Ebana, matukio katika nchi ya Kongo yamezidi kuongezeka. Hili ni tukio la pili kwa mwaka 2025, kwani tukio la kwanza la kutisha zaidi lilikuwa ni kitendo cha kuwaua watu zaidi ya 200 katika tukio moja tu ambalo limekuwa likitisha zaidi katika mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025, kwani wote kwa pamoja waliweza kuuawa kwa awamu. Sasa hili ni la pili. Sasa mauaji yamekuwa yakizidi kuonekana katika nchi hiyo, damu zimezidi kumwagika. Kwa hiyo watu kwa umoja wao wamezidi kuomba kwamba mambo haya na vita hivi viweze kukwisha, kwani ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwaumiza zaidi mioyo yao, kwani Waafrika kwa Waafrika wamezidi kuuana, yani rangi nyeusi kwa rangi nyeusi bila hata huruma. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika nchi ya Kongo. Ebana, bye bye for now. Ila roho ya waumini marehemu waliofariki wapumzike kwa amani. Amina.